Changamoto inajibiwa kwa mkakati. Hawa hapa kwa mfano, unaweza ukaja wewe na kadi yako ya bima ukaenda kwenye duka lile pale ambalo linaleta dawa kutoka MSD, ukakuta hiyo dawa haipo. Tulisema tuje na mkakati wa kutengeneza maduka ya dawa ya jamii yamo humu humu ndani ya kituo, ambapo muhusika akikosa dawa kule anakwenda kwenye hilo duka la kimkakati ili asiende kutafuta hizo dawa kule nje. Sijui umeelewa? Ndivyo ilivyotakiwa. Sasa shida ya humu ndani, kama wao wameunganisha na kuleta uhusiano wa duka hili huku na duka lile kule, sijui umeelewa? Haya sasa ni mambo ya ndani ambayo ndio hayo tunasema, ili hilo duka la kimkakati na lenyewe liweze kufanya kazi, lazima wananchi pia wachangie bima. Sijui kama unanielewa hiyo kitu eh? Wachangie bima. Sasa inapokuwa unaanzisha duka la kimkakati lakini wanatoka huku hawakuchangia bima, sijui unanielewa eh? Wanaenda kule tena wanachukua bure, lile duka litakufa. Sijui kama mnanielewa wananchi. Hizi ni hesabu za kawaida tu kwamba tukichangia bima, kwa mfano kijiji chenu au halmashauri yenu ina watu labda wako watu wangapi kwenye halmashauri labda wanafika 500,000, watu 500,000, tuwe na watu 200,000 ambao hawana uwezo kabisa, sijui umeelewa, kupata 30,000, lakini hawa wengine 300,000 wanaweza wakapata 30,000, sijui umeelewa, wakachanga 30,000 30,000 wote mwaka mzima. Hiyo hela mtaimaliza? Mtaimaliza hiyo hela? Hasa haya mambo yalikuwa yanatakiwa yanajadiliwa na kamati yenu. Mkishakuwa na hizo pesa ndio mnachukua mnajaza madawa. Sasa inakuwa kila mtu akienda huku, zile za serikali zilizokuja zimekwisha, muna hela yenu mnanunua, sawa, mnajaza pale. Mimi siwadanganyi, nilikuwa mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Iramba Singida, ndivyo tulivyofanya hivyo. Singida kulikuwaga hakunaga shida ya dawa. Mimi nimekuja kushikia shida ya dawa kwenye halmashauri zingine. Bima ilikuwa iko juu, unaenda unachukua milioni 100 unanunua dawa unaweka pale, unakuta hawa waliolipa wanawabeba wasio na uwezo. Sasa somo hili linavyoelezwa linatakiwa lielezwe kama hivi, watu waulize maswali na maswali yajibiwe, yafafanuliwe, ambayo ni kazi yenu nyinyi. Hamtoki. Nikikuuliza wewe mwaka 2020 Januari mpaka Disemba ulisimama wewe kama DMO kwenye vijiji vingapi? Yaani wewe mwenyewe kama wewe mwenyewe ulienda mara ngapi?
Ndio maana
Mwenyewe sijaenda, ila
Sema tu mimi sijaenda jamani, ndo taanza kwenda leo. Basi hajaenda. Sasa tatizo linaanzia huku.